Asante. Vipi uliwafahamu wale watu?
Hamna, sijafahamu mtu yoyote yule.
Na vipi damu ilitoka sana ama?
Kidogo tu sasa.
Na hivi ulikuwa navyo humo ndani maana vinawasha.
Pole, tapone.
Asante sana.
Karibu. Karibu tukae.
Asante.
Karibu. Priska, leo tutoki.
Kutoka leo sitoki rafiki yangu. Tunaona nauguza hapa.
Sawa, naona umeamua kutuletea mpaka nyumbani. Sisi tunaenda, ubaki salama.
Ni wanani wale? Unawafahamu? Ni mashoga zako eh?
Achana nao. Pole.
Hii dawa uliyoiweka inauma dada.
Ete ndio itakufanyisha. Naweza nikakuuliza swali?
Bila shaka.
Vipi hao watu unafahamiana nao?
Mimi mwenyewe siwajui, walinipokonya tu. Pokonya nilivyo navyo. Baada ya kuongea kwenye simu, tutaongea mengi nikiwa sawa. Umechukua kila kitu changu. Umechukua kila kitu changu yani. Asante kwa msaada.
Mama.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Habari za siku?
Nzuri. Vipi mkuja?
Mbona una pressure sana? Nimekuambia utulie na ubola urelax nosi. Hano kila etu ose ele sawa. Nabo ubola ubi masana ushikonjo yano. Shina wacha falanga chi wachi echamona utu mwana. Na ubuli yao. Bope. Aipati emergency. Ai alonge goma. Kwa hiyo amu uchu. Baba yako alisema atakia leo.
Alisema atakuja kutembelea pale.
Atakia saa ngapi?
Alisema tu atakuja mida ya jioni jioni hivi.
Kwa hiyo na ubola bini. Oye ujiandae obe iyo shikonjwe. Ta ulunge machano shikonjwe ano tofauti no. Shinunge shina wacha, shina wacha, shina wacha. Kwa hiyo obe mpole so ya no se obe oye no se oto eno se uwe.
Sawa.
Ni mwana
Ama.
Ele.
Bino momona biomo eto mweta sawa.
Natumia.
Onwamanya bila ngaba nkubo bukalo nsuku.
Ewa obola shacholo ndapo nkubobe.
Ko ina maana ni shaungu.
Mwana obe ni ha chucho na mnu nose ni bwa shacholo ndapo nkubobe. Ina maana tashi yole ano.
Hapana tulaumiana ma. Ndapo ine inapika obegoli. Oke bo uchakula ashikwe ne wanayenjwa hapana tulaumiana kabisa.
Na ungo ni bwele obe. Hano tashingelo nge machana tofauti na ono. Umungwa mbakalwa shina wacha falanga cha onu nani cha mwana woto mwana chiye wachi echi osingila mno. Chiningela ole onu itaka chingila mtole nosi.
Bibyo bile byo.
Obetama mwana bibyo. Mbona mutaki chiminya fursa lumbakalwa ebibyo. Sekia mulusha bito bingano byo muyakano. Kila lusuku sashe cha bya mbese na manyama mumaki anyano mumalela. Hi ole bile mona olele malema bibyo. Mango changa mu aile fursa eno. Bimo lusha sekia roto mobili au.
Pole sana Fabrice.
Ya.
Yaani pole sana na totene nibo bechu kwa twatangalwa manga. Lumbakalwa tabinawezekana obe mulwa shine Marekani awacho wa Marekani washi ositubula msaha.
Byo bitu ine natangalwa na byamanga na bechu byo bisambo bya mwenu mbuka mbaka bila bechu na bila ube nafikiri tatuna ba umu, lakini tuli umu lumbaka lwa tuli ano bechu bose, ila ule lwikambo kwanza ni uwe pole, lakini etunishi ubwelele ni bo ichangana na bibyo inamonete tuungane bechu bose tolondoke mtu na inele nuswala nishomo tole ele ine na nane ano tulitumila achi na tumaliza pamoja na bibyo mamange malinga mwisho matena nibo tushe twalonda bikiri bya batu na bingi na bingi bupilana na bibyo mbakalwa wabuluba batu amanga mushina Marekani una bamwingila bamwiwinjo, lakini tushitene nibo tubuchekiri wenu shida bo bechu nono bwana tutumia wachi otole ele.
Sawa bwana, ine na wacha lakini naona benu etu ehimo. Kwa sababu eno etu bejitu sheta bya siri na ma ichangana batu imanyamanga ima oza. Umeona? Kono una benu bange. Mube eno etu ntebi ya siri. Hapana batu bomanya kwa sababu ine nishimolonda ba achana mango bwankuba uchwa acha kule umo nako ndewe. Sasa baba achana bana manya ni bwankuba saka Marekani. Bibo bana tamama nga falanga. Bejitu wataka tupate mto wetelo undo kabisa, wamona? Sasa tunatenda saka Marekani, ebo undele falanga na hii etu esoshi ishimutume ni mubise ukimsahau. Kwa sababu mkubwa wa mochwano lakini ano tali tamu anamanga. Wamona? Amoya o watu mubiri injili. Sasa batu bana manyamangano ibi uba bitu binge. Kona amini benu ndoko chane niketu itachi alomo bibi mwatenda basi sawa.
Abana ino tuishiyeo makalo kibwana uno bwana tali twangeni kwanza ushirikishe pindi ama matatizo make astu makala maka nani makapata matatizo astu nekile zarau uki atobanga mu Marekani atomba chese mchangeni alo manga sana otu nishishie shie kabisa shie otu, lakini kama ni siri nimongela siri, lakini otu nishishie shishie kabisa samano shishie otu kabisa makale ale takaje yani zarau mono manga sa otu shishie kama ni siri mongela siri, lakini otu shishie.
Sasa na nafikiri Fabrice ubapani bana shida tawe kama ema inoki nchiko no aya.
Bino ano achoheshe ube mwenyewe au nilo ndio tabangi batu bana chibasaka.
Le abo bukimwenye ine ini mubula bino ubapanu bana shida time ine mwenyewe notumi anupeleleze nimanye kama atekwa na nimanye kama atekwa sehemu benyi na mazingira mose male ine mwenyewe nochu uwa mrejesho ose uyu yani ube itoye ulu ui aneasi utulize malengo uaminine uno motendana inose.
Basi ina uchanga tona panga lusuku.
Sawa sawa, Okay, hapana ubana shida tumaliza betutu aya uno.
Sawa bana.
Mushiri yana wana shishie
Ine nayo mboka ino.
Male maka mbo mange.
Nimewachelewesha.
Muda wote umekaa ndani.
Nimechelewa.
Hey, dada, kuna ugeni, karibuni.
Kaka. Kaka mimi nawe kwanza kazini.
Kazi gani? Mbona jioni?
Yeah.
Kazi gani hiyo dada?
Tuongea kaka baadaye.
Kazi ya jioni dada.
Haya mazingira ya ujambazi yanaendelea kwani?
Kwa haya mazingira ya ujambazi yanaendelea, maana kuna kikosi kimoja ambacho hapa mtaani kwetu kinaokopeka.
Hicho kikosi chenyewe kinaogopeka sana.
Hicho kikosi chenyewe Kinaogopeka sana, sababu hao watu bwana wanaishi mitaa hii na ni watu ambao wanaogopeka sana. Huwa mara nyingi watu napenda kuwaonea, ukipita kichuguu hiki kule kwa mbele yake kuna mapori ambao wanapoishi wao, ndio ambapo wanajificha.
Ndio.
Ukivuka tu hiki kichuguu ndio kule kwa mbele yake ndio wanapoishi wale watu.
Ndio.
Ndio.
Sasa wao wanatumia silaha.
Wale watu bwana huwa wanatumia silaha. Kuna muda huwa wanatembea na mapanga na visu.
Kwa hiyo ukiangalia kama juzi juzi kuna sehemu walipita wale walikuwa wanakimbiza watu na walikimbilia pori hili hili wakajificha, walikuwa na mapanga baada ya kuona maaskari. Hata bastola wanayo, wanapenda kuitumia, maana juzi kati waliitumia mpaka tuishikia kishindo chake.
Aha.
Kwa hiyo bwana, mimi inabidi nirudi sababu wale watu wananifahamu, tunaishi nao mtaa mmoja.
Ndio.
Wasije kaonekana mimi ndio nimewachomesha baadaye kawa mambo yakawa vibaya.
Hamna shida. Sawa, pamoja familia.
Pamoja ndugu yangu. Kwa msaada zaidi tuendelee kusaidizana.
Okay, asante.
Safi, Beatrice.
Vipi?
Mambo anasemaje?
Safi kwema.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, umechukua muda mbona?
Pole, hizi kazi za nyumbani ndugu yangu. Utaweza?
Hatari. Bana, mimi ni sio mrefu sana. Kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie, lakini pia sikutaka nikufiche moja kwa moja. Unajua nakuamini eh? Afu huwezi ukaniangusha kabisa. Ni kuhusiana na swala la kakaangu kama tulivyoongeaga. Na nataka nikuhakikishie kwamba Jumatatu wiki ijayo atakuwa ameshafika.
Basi sio mbaya. Hivi ulisema anakuja lini tena?
Jumatatu kwenye wiki ijayo.
Jumatatu kwenye kija.
Ndio.
Basi mimi sina shida, nitamvumilia.
Nakuamini sana.
Poa.
Basi tutawasiliana mambo mengine.
Basi sawa, mimi naenda zangu nyumbani.
Ah.
Sasa dada, kama nilivyokuita, anyway, naendelea kushukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki sana. Lakini pia hatujajuana sana. Hivi dada, unaweza niambia hata historia yako kwa ufupi? Jina, wewe ni wa wapi? Hapa ndo nyumbani au mama iko wapi?
Kwa majina naitwa Priska kama unavyosikia wanavyoniita.
Oh, Priska jina lako halali kabisa. Oh, okay.
Subaba, mama, wazazi wangu wapo kijijini, ni Wachaga kijijini, ikaja huko kikazi.
Oh, yaani huko unakuja kikazi.
Yeah.
Na unafanya kazi gani?
Kazi. Yaani kaka, nimepitia vitu vingi sana.
I know. Sasa unafanya kazi gani? Na kuona unavyosema sema kaka naenda baadaye. Ni kazi gani hasa tena usiku dada?
Kaka, nimepitia vitu vingi sana.
Naelewa.
Maisha yangu ni magumu sana.
Naelewa hilo kazi. Niambie tu kazi unajisikie tu. Unafanya kazi gani? Eh?
Najiuza.
Unafanyaje? Dada wewe ni danga, unafanya kazi ya kujiuza.
Ndio kaka.
Kweli? Kwa nini unafanya kazi hiyo? Hakuna kazi zingine za kufanya dada? Ina maana kila siku ukiniaga unaenda kazini ni kazi hiyo hiyo?
Ndio.
Kwa nini? Mbona una moyo mzuri, umenisaidia, umeniokota, una huruma. Kumbe kazi yako ni kujiuza. Mbona ufanani na kazi hiyo? Kwa nini?
Ndio kama vile nilivyokuambia kaka, napitia vingi sana kwenye maisha yangu.
Hata kama dada ndo kila mtu akuchezee chezee. Una hofu na Mungu.
Sijui kama nikuelekezeje, sijui nikuelewesheje. Yaani kakaangu nakwambia maisha yangu ni magumu, maisha yangu ni mabaya, nimepitia vitu vingi sana mpaka unione hivi kaka, nishukuru.
Pole sana. Sasa unaoni kama Mungu hapendi hayo? Una hofu na Mungu, hauogopi jehanamu? Vipi kwanza kanisa, unaingia kanisa gani?
Kuhusu kanisa, naingia kanisa, yaani naingilia huko huko. Kuna kanisa yangu.
Kanisa gani? Hata majina ya kanisa hayajui. Wewe si ni Mkristo lakini eh?
Sina kanisa.
Dada, acha hiyo kazi. Unao nafasi nzuri ya kutubu na kuanza maisha mapya. Unaamini katika Mungu?
Yeah.
Unaamini katika Mungu eh? Nipe mkono. Mungu wetu hashindwi na chochote. Ukikiri, ukiungama dhambi na kuziacha, bado nafasi unaipata na kuanza maisha mapya. Acha hiyo kazi.
Naelewa itakuwa ngumu kidogo, lakini amini kuiacha na utaiacha. Sawa? Na kuanzia leo sitaki uondoke huko. Maana kuna wengine wanasema nitaacha taratibu, yani umeacha kabisa. Wenzako wakija hapa nitawatumua. Mungu amenituma niwaokoe kama nyinyi. Utanijua vizuri. Sawa? Sawa dada?
Ndio kaka.
Unajua wewe unakuwa na lawama nyingi nyingi sana. Kiasi kwamba kila siku, oh, ndugu yako afiki, ndugu yako afiki. Sasa leo nimeplani kukuambia moja kwa moja. Ina maana kwamba ndugu yangu yupo tayari kuja sasa. Hadi itakapofika wiki ijayo atakuwa ameshafika.
Unajua nini bwana, mimi nimeshachoka kusikia hizo taarifa zako, ahadi hizo haziishi. Kila siku atakuja, atakuja, atakuja. Mtu mmoja mimi simuoni. Wakati mwingine nachoka.
Unajua unapoongea hivyo unakuwa unakosea kwa sababu uvumilivu ni kama vile unataka kukushinda. Na kitu kikubwa nilikwambia kwamba mvumilie, yeye ana mambo mengi. So ningeomba kitu kimoja kwako. Sawa? Uweze kunivumilia wiki ijayo. Haki ya Mungu kabisa atakuwa ameshafika.
Bana, kiukweli mimi nishachoka. Yaani mara nyingi nakuwa najipatia zangu mtu wa kunichukua, sijui unakuja oo, atakuja, atakuja. Sasa raundi nakuvumilia. Nakuvumilia kabisa. Asipokuja, tajua cha kufanya mimi. Ila nakusikia tu.
Basi sawa. Naomba uniamini mimi. Sawa sawa?
Haya, poa.
Ube Fabrice nyokie abo ubwela manga. Mabo kyoka bya bula manga yuso be molomo ochwa. Nanongwe na shimoni teso kini ni molamano meno sengeli ni olite iseno mubano. Na shimoni bwe nicho kwanza ntokeke ino inite ebonde. Na nge nacho ite ebonde mtani bo Fabrice nyokia abo ubwela manga. Kweli wabe molamu ochwa. Nabe molamu ochwa acho yake miolo ya tomo. Na mwingine yake miolo abo alonde machana. Yobe achali hali ya. Ai njue nango kyocho be molo. Sasa visungwa ni bobo shile watu shaono olenye oke walushaono lulo ni beni monda wakubwa achwe ndaono achwe ndaono na kabo songola ubelabula. Bope yeso yeso shimobe mukono. No mu ochwa ono. Ele pondolo oto eke bechu bose. Ena mona ine. Iye mona benu. Le au be mula konde ono be achi. Ito manacho o ete e tata ba bangi tolonga tu tatuke ngoto chabo tabia bwala mita tuke chole abibio. Le ono akonjo no se tata.
Sawa. Mungu vyotenda lakini tabina sawa na vile sawa. Tuwatenda mawasa lakini ineshine kinyume na bwa mkubwa byalugula yini. Bwa mkubwa lugula yini nilonde machana ushina bota. Wamona? Nitende dada aya ewabotela mboka. Eske bwa mkubwa na manyi mwaze bibi tulo ya bile. Omona bechubile kwanza. Wamona? Yani inetu nishuunda bwa mkubwa acho.
Ibota iye e. Ni bongo na ngini bobu. Ubo kabisa unaenda kabisa baraka ya ola hano. E umwe moto mabo obe. Ne babu bali mondo ele ibabeni. Baba sibachina bo oyo ndi nansi oyo laki ndi tuli tolonga tuli. Eto tuli wachana. Oviki abola mechi. Nyo okinga mu osongola manso shimana mashimona bya manga. Ola yobe acho tako ne iboti e. Iboti mwana ana ola. Obe ele to bitune bina ola ashi makere ashi atwala ke. Twenda wata ibe mfunga no kanda no se atinya midao anaya na o mwa ni no si tana bota. Ewa ike. Obulunge so bwela amu mundo bwela ni bwe ono no shibota.
Sawa, tunabe asiri tote ni betu be asiri lakini isao tekyo osimanyibwa. Wamona anachomanya ochomonini vile.
Omanya vile Fabrice, omanya vile. Omanya vile. O eta ole mnomsenge na toa ende mwana toa sakie we anu. Ole oshe wa manya manya ino jangani wa obota wala vile ale beni. Obole eno osi shata kawe simwa wa papara papara ule na ono ule na ono ule na ono. Ole yako ndo wake mwana. Omona. Makala tukelele fahida ile mwale. Omona. Ana yao amona to osama ala.
Eh? Tuendelee ishi manu maisha watu mwishano.
Na longi. Mala watu monga tuko enga teko aho manyabile kabisa ngikwela na mwana.
Ni sauti kyo osa. Kwa sababu tu etani we sawa achwa mwana ni we sister le o aendewe, lakini mwisho wa siku bocho bole na bato cho mwana bechubile. Ale ndo miana. Twandaba achana ili acho sobola washi undi. Umeona? Kwa sababu bose bale ba achana. Anacho chakula umo wa wala ichakula
Baba achana bila mtuko songolwa. Uno mwana bora ana bongwa uno. Kwa asa ngwale huyu mwene sala huyu mwene. No lushabange sasa baba wote bana shichwa. Ebo bo oso kile to ben. O taluke mango uno ni mo bo no ni mwana watile chubwe babo bo mo ndenda o. Bio nyoke mkachanya nyoke bo na bwengo bio.
Ama. Yaani mshilima bocha ni moto ei na mubwele.
Omoto wa musongolo.
Wape.
Wato wa ya.
Ni atoma shikembo cha tata bibi. Kwa sababu teneze kanasa kio no se abukiana longe anjito ai.
Ato au bibi wato au bi. Kama tawale boko sadabu na soko mbocha tata mbaka lobole boko sadabu.
Basi adabu be.
Neli shanye miewe.
Shile ntonzima ni bato mwetana wa mwana bya moto aine. Iya atoma shikembo cha tata.
Ole mkosa adabu. Tola mbocha tata na yuwa ocha obi. Soki soki.
alo ole
Soki alo ole obi. Wiki ole
soki. Ngana ola anwa mucho ole byana bya mbese binimo ya mia kila lusuku.
Yana kimende wa ocha nuke soki obi abo. Yana kimena na chicho njole chobo to bungelete msochi wemoa. Na oba misi abo moto lushalusha bose baikana na obi byo byoli iba eke bibi. Oshipe mi ocha bo bweba wangana obe ya.